Okay, tumezoea kutoka kwa nchi za wenzetu, baadhi ya watu maarufu waga wanatoa list ya zile nyimbo ambazo wao wanazikubali ama wanazisikiliza all the time, na maybe hii pia imekuwa ikifanyika kwa viongozi ama watu ambao wapo tofauti kabisa kwenye upande wa muziki. Yani labda anaweza kawa labda ni mwigizaji ama anaweza kawa ni mwanasiasa. Kama tunavyojua list ya Obama waga anatoa kila mwaka nyimbo ambazo anazisikilizaga na zilizofanya vizuri kwa upande wake. Sasa kupitia nchi yetu Tanzania, kupitia Twitter, Joti ama mchekeshaji maarufu kutokea nchini Tanzania Joti ameweza kutoa pia listi yake ya ngoma 5 ambazo zilishawahi kufanya vizuri ama anazozikubali kwenye upande wa Bongo Flava kwa muda wote. Ameandika kupitia Twitter, amesema kwamba Bongo Flava ambazo zimetikisa sana soko la muziki. Ameanza na ngoma ya kwanza ambayo kweli ilifanya vizuri sana na maybe hata ikichezwa siku ya leo unaweza ukaendelea kuvibe nayo. Inaitwa Hakunaga aliyoimba Sumali. Imekuwa ni ngoma ya kwanza ambayo Joti amelist kama nyimbo ambayo ni nyimbo ya Bongo Flava ambayo ilishawahi kufanya vizuri sana na yeye kwa upande wake anaikubali. Lakini pia ngoma ya pili ni Dhahabu kutoka kwa Dully Sykes, Prince Dully Sykes. Lakini pia ngoma ya tatu ni kutoka kwa Diamond Platnumz ambayo inaitwa Moyo Wangu. Ngoma ya nne ni kutoka kwa Darasa ambayo inaitwa Muziki, na ngoma ya mwisho na ya tano kutoka kwa Joti amelist ngoma ya Kwangwaru ambayo ni Harmonize akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz. Hizi ni nyimbo ambazo Joti amesema kwamba ndio Bongo Flava 5 ambazo zimetikisa sana soko la muziki kwa nchi ya Tanzania kwa upande wake yeye. Sasa amekuachia swali pia wewe, listi ngoma ambazo unahisi zinaweza kawa zilifanya vizuri kwa upande wa Bongo Flava kwenye nchi yetu ya Tanzania. Dondosha pia komenti yako kupitia Bongo Plus TV hapo. Unahisi ngoma gani ambazo zinastahili sifa mpaka leo hii hapa, haijalishi ni ya kitambo ama ni ya sasa hivi, unahisi ngoma inaweza kaishi kwa miaka yote? Kwa sababu ukizungumzia ngoma kama Hakunaga ya Sumari, nakwambia unaweza kaicheza hata leo hii hapa na ikawa ina make sense pia. Mimi naitwa Lisike, hii hapa ni Bongo Plus TV. Subscribe, usisahau kutana notification ili wa kwanza kupata updates na habari za matukio kupitia Bongo Plus TV. Thank you for your time.